Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwatul kiram, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni kwa mara nyingine tena tunaendeleza darsa zetu, maudhui zetu mujarrab. Maudhui hizi huzipati sehemu yoyote ile isipokuwa katika chaneli yetu hii pendwa ya Abu Imran Online TV. Kama huja subscribe ndugu yangu mpendwa mtazamaji, usisite subscribe ili tuendelee kukupatia ama kukumiminia kila mapya tutakayoyaweka ndani ya chaneli yetu hii pendwa, na uweze kupata fawaida nyingi sana sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Idha kunta tufakkir fi ayi shay'in turidu an yaqdiyahu Allah laka. Mpendwa mtazamaji, kuna wakati mwingine unaweza ukawa umekaa unafikiria, unaweza ukawa umekaa unafikiria jambo fulani, unafikiria jambo fulani la kheri, Allah subhanahu wa ta'ala laiti angelikupatia. Unaweza ukawa unafikiria laiti Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala angenipatia kitu fulani, laiti Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala angenipeleka kuhiji, laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angenipatia nyumba, laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angenipatia gari, laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angenipatia kadha na kadha na kadha na kadha. Sasa ukiwa unafikiria katika akili yako inafikiria jambo fulani, Mwenyezi Mungu angenipatia ingekuwa kheri sana. Sasa ukiwa na mawazo kama haya, ukiwa na fikra kama hizi, basi usiziache zipite bure bure, usiziache zipite bure bure kabisa. Qul hadha dua. Baada ya mawazo yako na fikra zako, basi unganisha yale mawazo yako na fikra yako na dua hii ambayo ninakuelekeza hapa. Ni dua mujarabu sana. Dua hii utaiomba mara saba baada salatu ala nabi, baada ya kumswalia kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 na istighfari mara 100. Kisha utasoma hiyo dua sasa mara saba inayosema Allahumma la turhiqni bitafkir, Allahumma la turhikni bitafkir wa anta waliyu tadbir. Dua fupi sana lakini na miujiza dua hii. Allahumma la turhiqni bitafkir wa anta waliyu tadbir. Saba marat, tutasoma dua hii mara saba. Fanya hili kila yaumin, kila siku. Taqdillaha hajataka, Mwenyezi Mungu atakukidhia haja yako. Huwezi kuamini, hutaka uamini ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kile ulichokuwa unakifikiria kinapita ambacho hakiwezekani kwenye mawazo yako, unaona unatamani jambo fulani la kheri, lakini ukiomba dua hii ukafuatanisha na dua hii na salatu ala nabi na istighfar na ukawa unafanya kila siku, wallahi utaniambia jambo lile ulikuwa unalifikiria unalitamani, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu jawadun karim. Tusahau kushare ndugu zangu, na wengine nao wapate faida hizi adimu sana na mujarabu sana, ili na wewe uweze kupata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umempelekea mtu jambo zuri, akilifanyia kazi na wewe unapata thawabu. La yanqusu dhalika min ajr min babi man dala ala alkhairi kafailihi. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.